Kwa leo tutakuwa na ujumbe muhimu sana katika maisha yetu, ujumbe unaosema alama za wana wa Kaini. Alama za wana wa Kaini. Alama za wana wa Kaini au kizazi cha Kaini na alama zao. Alama za wana wa Kaini au kizazi cha Kaini. Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, walipata neema ya kuishi bustanini. Wanadamu wa kwanza Adamu na Hawa walipata neema ya kukaa bustanini, na pale bustanini Mungu aliweka masharti ya uzima au masharti ya uhai. Sharti la uhai la uzima mojawapo ambalo lilikuwa ni zito, ambalo lilikuwa linazuia kifo, linazuia mauti, ilikuwa ni juu ya chakula. Ni sharti la kutokugusa mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akamwambia Adamu, siku utakapokula huu mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika yake utakufa. Hila za nyoka au shetani aliyekuwa bustanini zilimrubuni mwanamke. Of course, dhambi haikuanzia kwa mwanaume, dhambi ilipitia kwa mwanamke. Lakini haimaanishi kwamba sisi wanawake, nikivaa uhalisia kama wako mwanamke, kwamba ndio vyanzo vya dhambi. Hapana. Ila mama yetu wa kwanza alifungua mlango wa dhambi, hata dhambi ikaingia duniani. Nyoka alikwenda kumrubuni mwanamke, akamwambia, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu kwamba mkila matunda ya mti wa katikati wa bustani mtakufa. Mwanamke akasema ndio. Nyoka akasema hapana, hamtakufa. Mungu anajua siku mtakapokula mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya. Of course alisema kweli. Alisema kweli. Ile shauku ikaingia kwa mwanamke, akapewa, akaonja, alipoonja akampelekea na mumewe. Wakati Hawa anakula, macho ya kufumbuliwa. Lakini alipoenda kumpa vision holder wa family, mbeba maono wa familia, ambaye alikuwa ndio wa kwanza kupokea instruction za Mungu, Adamu. Alipokula tu Adamu akafumbuliwa macho na mke wake akafumbuliwa nini? Macho. Na kweli wakajiona wako uchi, wakakimbia kwenye majani yaliyoshonana wakajificha, Mungu asiwaone. Na Mungu alipotokea anawatafuta, mko wapi, mko wapi? Of course ni tabia ya Mungu kuwatafuta wanawe ikiwa hawaoni katika uwepo wake. Ndio maana huwa anasema unapomkosea Mungu, dawa sio kumkimbia Mungu, dawa ni kumkimbilia nani? Ukikosea ukaenda mbali zaidi, shetani anaweza akakuchinja haraka kule kule uliko. Kwa sababu tabia ya makosa huwa yanapenda kuzaliana. Yanapenda kuzaliana. Leo ukianza kunywa pombe, utaanza kuvuta na sigara. Itazaliwa na zinaa. Utakwenda wanga wa kienyeji na kufanya ushirikina. Utaanza kupiga watu nyumbani mwako. Utapromosha na matusi. Lakini imeanzia kwenye pombe kidogo tu. Hasira zitawaka. Ndio tabia ya dhambi ilivyo. Ina tabia ya kuongezeka. Sasa Mungu akawapunish Adamu na Hawa, akawapa adhabu, akawatoa bustanini. Na akamweka malaika mlinzi kulinda bustani ili wasiingie tena. Sasa walipotoka nje ya bustani, pumzi ya Mungu iko ndani yao, uhai wa Mungu uko ndani yao, lakini akasema kwa sababu mmeniasi hamwezi kuwa na mimi. Walipotoka nje ya bustani, Maandiko yanasema Adamu na Hawa wakakutana kama mme na mke. Maandiko yanatumia Adamu akamjua Hawa mkewe. Adamu akamjua Hawa mkewe. Unasema kwani huko nyuma alikuwa hamjui? Mimi na wewe hatujui. Alipomjua Hawa mkewe nje ya bustani, Hawa akapata mimba. Mtoto wa kwanza akazaliwa Kaini. Tayari dunia nzima watu wako watatu. Yuko Adamu, yuko Hawa au Eva, yuko Kaini. Na maandiko yanasema akaongeza tena akampata Abel au Habil. Alipompata Abel Kiingereza au Habil Kiswahili, maandiko yanasema watoto hawa wakakua, Abel na Kain. Kain kaka, Habil ni mdogo mtu. Wakakua. Walipokuwa, kila mmoja akachagua kazi ya kufanya. Kaini alikuwa mkulima wa ardhi, Habil alikuwa mfugaji. Mdogo anafuga wanyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe na kadhalika, na huyu mkubwa analima. Analima kama ni ngano, kama ni mahindi, kama ni ufuta, ni mkulima. Sasa maandiko yanasema siku moja wakatoka wanakwenda kutoa sadaka, wanakwenda kuabudu. Abil na Kain wanakwenda kuabudu. Angalia mtindo wao wa ibada, kama wewe na rafiki yako au kama wewe na mimi. Wakati wanakwenda mbele za Bwana kuabudu na kutoa sadaka, Kaini akachukua mazao ya ardhi aliyolima sadaka mbele za Bwana. Lakini mazao ambayo ni sadaka kupeleka kwa Bwana yalikuwa ni mazao dhaifu, ilikuwa ni sadaka mbaya. Kama ni mahindi, wengine alichukua mahindi yaliyobunguliwa na wadudu, yaliyoliwaliwa na wadudu. Kama ni ngano, huenda ile ambayo sio ambayo ni nzuri, labda ambayo haijapepetwa au imepepetwa lakini ina kama makapi makapi au imechanganyika na makapi. Alafu Habil au Abel huyu mdogo, maandiko yanasema akachukua sehemu za wanyama zilizonona, sadaka nzuri anampelekea Bwana. Wote wanakwenda kumwabudu Mungu mmoja wa baba yao na mama yao, Mungu wa Adamu na Hawa. Wanampelekea sadaka, wanakwenda kumuomba. Lakini katika hawa wawili, mmoja kapeleka sadaka nzuri, mwingine kapeleka sadaka mbaya. Kaini mzaliwa wa kwanza kapeleka sadaka nzuri. Abil anapeleka sadaka, sorry, Kaini anapeleka sadaka mbaya, Abil anapeleka sadaka nzuri. Anachukua wanyama walionona anampelekea Mungu. Huyu anachukua mazao yake dhaifu anampelekea Mungu. Na wote wanasema, Mungu wa baba yangu Adamu na mama yangu Hawa, naomba mnibariki, naomba. Maandiko yanasema Bwana Mungu akaipokea sadaka ya Abil, lakini ya Kaini hakuitakabali. Sadaka ya Kaini akaikataa. Sasa hapo ndipo mabaya yalipoanza kuingia. Mtindo wa ibada, mtindo wa kuabudu wa Abel na Kaini ndio uliotuletea madhehebu leo. Aina ya sadaka unayoitoa ina uwezo kumfanya Mungu avutike kwako, akutumie, akubariki, au asivutike kwako, kinyume chake akakulani. Kaini akaghadhibika, kwa nini sadaka yangu Mungu ameikataa? Of course hakumkatalia moja kwa moja pale pale.
Lakini baraka baada ya utoaji wake zilionyesha kwamba Mungu hajampokea. Kwa sababu Habil alikuwa anaendelea, alikuwa anafanikiwa kwa kuwa Mungu alimpokea kwa sadaka zake. Lakini Kaini alianza kuona madhara au consequences za kutoa sadaka mbaya, za kutoa sadaka dhaifu. Uwe hai. Akakasirika Kaini, akaenda siku nyingine kabisa akamwambia ndugu yake, anamwambia ndugu yangu, twende uwandani tukawinde, tukatafute wanyama. Na ndugu anajua kwamba brother wangu hana shida, anabarikiwa na mimi. Akamwambia twende. Walipoenda kule uwandani, porini, dhamiri au dhamira ya Kaini haikuwa kwenda kuwinda. Dhamira ya Kaini ilikuwa kwenda kumuua ndugu yake kwa sadaka, kwa sababu ndugu yake anafanikiwa. Ogopa sana kuabudu na mtu ambaye moyoni mwake anakuchekea, amini, usoni kwake anakuchekea, lakini moyoni anakuua. Ogopa sana kuishi na mtu ambaye anakukenulia meno, lakini ndani ya moyo wake amejaa sumu. Habili anachekewa na kaka yake Kaini, na anamwambia kwa furaha tabasamu, twende tukawinde, twende tukatafute mawindo porini. Na kijana anafurahi, bwana mdogo anafurahi, twende twende kaka twende. Kumbe anakwenda kummaliza. Maandiko yanasema alipofika porini, kabla hawajawinda, Kaini akamwinukia ndugu yake, akakamata shingo, akamnyonga, alafu akamfukia chini ya mchanga. Na tuone sasa, hey, nimebarikiwa, hey, nina hela, hey, nimefanikiwa. Na tuone sasa. Wako watu sasa hivi tuko nao tunasema tu wa Kristo, tupo kwenye madhehebu tofauti tofauti, lakini ndani ya mioyo yao wamejaa ukaini ndani yao. Kuna watu hawapendi kuona mwingine anafanikiwa, hawapendi kuona watoto wa wengine wanafanikiwa, hawapendi kuona ndoa ya wengine inafanikiwa. Kwa jina la Yesu, hawa leo Bwana atawaondoa. Hawa leo Bwana atawaondoa. Wako watu wanapenda kuona familia yako inahangaika, wanao wanahangaika, darasani wanafelifeli, mnakuwa wagonjwa wagonjwa. Bwana wageukie siku ya leo. Nisikie mei yako ya kishindo kwa jina la Yesu. Uwe hai. Uwe hai. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 24. Nitasoma maandiko hayo kama yalivyoandikwa, alafu nitakuelezea kinagaubaga na hizo alama. Sema amen. Sema amen. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 24. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Naomba niangalie kidogo. Aliyekuambia uko uchi nani? Tumekaa miaka yote bustanini na watembelea, tunaongea, mnakula, mnaniambia baba leo, baba leo, mna maji, kila kitu, mna matunda. Leo unaniambia uko uchi, aliyekuambia uko uchi nani? Of course it's a logic question, yeah? Yaani tuko pamoja mimi na wewe hapa kila siku. Hey. Siku moja unatokea prophet. Vipi? Wewe unanionaje? Kwani unajionaje? Mimi najiona kama vile sina nguo wakati umevaa suti. Kwa ndio aliyekuambia una nguo nani? Nitajua tu kuna mtu mbaya amekuingizia mafundisho mabaya au maneno mabaya ukajiona hauko sawa sawa. Mungu anamwambia, ni nani aliyekuambia uko uchi? Nani aliyekuambia umepotea? Uko WRM umeponywa, umefunguliwa na familia yako na nini, TV imekuwa baraka. Ghafla baada kama ya wiki moja tukuone, baadaye unasema nimegundua nilikuwa nimepotea bwana. Swali, nani aliyekuambia ulikuwa umepotea? Utagundua kuna mtu mmoja ulimpa masikio akaingiza sumu ndani yako. Anaingiza sumu ili akutoe katika neema ya Mungu ambayo ulishuhudia kwa macho. Familia inafunguliwa, wewe unafunguliwa, ulinzi mkubwa, lakini kwa kuwa ulimpa masikio, Mungu anamuuliza Adam, ni nani aliyekuambia uko uchi? Anaendelea kumuuliza. Mstari wa 11. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti, matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, naye mavumbini utarudi. Unaona sasa Mungu anaamua sasa kumfunulia Adamu, wewe umetoka wapi. Before akumwambia wewe asili yako ni nani, lakini baada ya kukosea ndio anamwambia wewe umetoka wapi, utarudi ulikotoka. Tunapomkosea Mungu kunakuwa na possibility kubwa sana ya kurudishwa kule kwenye mabaya. Tuendelee. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa. 20 hiyo. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka uko na uko kulinda njia ya mti wa uzima. Uwe hai. Sasa twende sura ya 4. Twende sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe. Naona hiyo akamjua, maana yake wakafanya sex. Adamu akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza, maana yake akamjua tena mkewe, akaongeza akamzaa ndugu yake Habil. Habil alikuwa mchunga kondoo. Sasa hapa wamefupisha kwa sababu haiwezekani kazaliwa ng'ang'a leo leo mara anachunga kondoo. Amen. Inaeleza tayari wameshakuwa wakubwa. Habil alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Angalia hapo nilichowaeleza. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili, yani akamkubali, akampokea. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Uwandani maana yake porini. Akamwambia twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo, zingatia 15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Sema, Bwana akamtia Kaini alama. Sema tena, rudia tena kwa sauti yako. Bwana akamtia Kaini alama. Hapo ndio kwenye moyo wa somo letu, alama za wana wa Kaini. Uwe hai, uwe hai. Kaini anapata wivu dhidi ya ndugu yake kwa sababu ndugu yake amebarikiwa, amepokelewa na Mungu, anatumiwa na Mungu. Moyo wake unawaza kumuua, unawaza kumwangamiza ndugu yake kwa sababu ya kibali.
Anapanga njama ya kwenda kumua ndugu yake porini. Si kwamba Mungu amuone, anamuona. Kumbuka dunia nzima sasa ina watu wanne na Mungu ndio watano. Ina Hawa, ina Adamu, ina Abili, ina Kaini. Au ina Adamu, ina Hawa au Eva, ina Kaini, ina Habil. Anakwenda naye uwandani au porini, anamuinukia ndugu yake, anamuua, anamfukia kwenye ardhi, kwenye mchanga, kwa sababu ya baraka. Sikiliza, unapobarikiwa lazima uelewe adui zako wanaongezeka, na wengine wanakuwa hata wa familia yako. Unakaa na mtu anakuangalia, lakini moyo wake anasema ningekuwa mimi. Why ungekuwa wewe? Amen. Ningekuwa mimi. Unakaa na mtu mzima unayemtunza na kumlea na kuambia, yani huyu mwanao ningekuwa mimi. Why ungekuwa wewe? Kwani Mungu hajakuona wewe? Kwani alikuacha wewe akanichagua mimi? Ridhika kupitia mimi. Furahi kupitia mimi. Alipoona baraka za ndugu yake Abel, Kaini akaghadhibika, akamwinukia ndiye akamuua, akamfukia kwenye ardhi. Alafu Mungu akaona ile action, akamwita, hey, Kaini, na kuona uko peke yako, ndugu yako yuko wapi? Angalia majibu yake, anasema Mungu, mimi ni mlinzi ndugu yangu. Am I my brother keeper? Mimi ni mlinzi wake, mimi ni bodyguard wake. Fikiria, mwenye mamlaka aliyekuumba ndio unamjibu hivyo. Elewa roho gani iko ndani. Yaani prophet anakuita, anakuambia, hey, mbona umefanya hivi na hivi na hivi? Kwa hiyo unaniuliza hivyo? Aha, mimi sipati shida, najua tayari kwa roho nyingine imeingia wapi? Nitakuonyesha mbele. Mimi ni mlinzi wake. Anamkasirikia Mungu kwa sababu tayari roho nyingine imeshamuingia Kaini. Akamwambia, umefanya nini? Nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Nasikia sauti ya damu inalia kutoka katika ardhi. Kabla hajajibu akamwambia, umelaaniwa wewe katika ardhi, utakapoilima haitakupa mazao. Akamwambia, na utakuwa mtoro duniani, hautakuwa na kao maalum, hautaseto. Haujui kwa nini kila wakati unaachika. Haujui kwa nini kila wakati ukienda kufanya biashara, biashara ziendi. Kaini anamwambia Mungu, anamwambia Bwana, adhabu yako imekuwa kubwa kwangu, haibebeki, haichukuliki, nisaidie, ni nzito kwangu. Anamwambia, angalia, nikilima ardhi sitapata mazao. Angalia, nitakuwa duniani kama mtu mtoro, sina kao maalum, nahangaika hangaika, na kila atakayeniona atanikimbia. Akamwambia, sogea, njoo, njoo, njoo. Akamwambia, Bwana, wataniua watu, mimi sina kao maalum, nitauliwa. Maandiko yanasema Bwana akamweka alama Kaini, akampiga alama Kaini kwenye paji la uso, akamwambia, atakaye mdhuru Kaini atalipiziwa kisasi. Ile alama ya Kaini ilikuwa ni alama ya kumtofautisha na watu wengine. Ilikuwa ni alama inayoelezea kwamba Kaini sasa sio mtu wa kawaida. Uwe hai. Uwe hai. Kwa hiyo anaweza akatokea mahali mwenye roho ya Kaini, watu wakasema ni kweli tumetangaza nafasi za kazi, lakini tunavyokuona kwa kweli hatuwezi kupa kazi. Kwa nini? Sifa ninazo. Ondoka, ondoka kwanza. Ni kweli kabisa tumetangaza tenda, una sifa zote za kupewa tenda, lakini ngoja kwanza bodi ikae tukutafakari kwanza. Mnitafakari kwa sababu gani? Mmeona nini kwangu? Subiri tukujadili kwanza.
Ni kweli kabisa tumeona unaweza ukamwoa binti yetu, wewe ni mtu mzuri kabisa, lakini ngoja kwanza tukae kwanza, tujadili kwanza, tuone kama anaweza akaa kwenye familia yenu. Tayari walishaona kitu kingine kwenye ulimwengu wa roho, wakasema huyu mwanaume huyu tukimpa binti yetu hata. Yaani tayari kuna roho ambayo inaongea, kuna alama za rohoni ambazo mtu anaweza kuwekwa akatembea nazo, anaachwa anakwenda kuabudu, anatoa sadaka, lakini Bwana hayuko na yeye. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Fikiria Kaini anamuonea wivu ndugu yake ambaye wamezaliwa tumbo moja, wamenyonya ziwa moja, wana baba mmoja. Mafanikio ya kaka yake ni ya kwake na ya mdogo wake ni ya kwake. Lakini leo anapitiliza kwenye kuwaza, anataka kumuua kisa mwenzie au ndiye kafanikiwa. Ninakuombea siku ya leo, yeyote anayekuonea wivu kwenye mafanikio yako apotee mbele ya uso wako. Apotee mbele ya uso wako. Ninakuombea leo, yeyote anayekuwazia mabaya juu ya mafanikio yako ya kibiashara, mafanikio yako ya kisiasa, mafanikio yako ya kielimu, mafanikio ya uzao wako, apotelee mbali. Roho hii imetesa leo mpaka kwenye makanisa, kwenye majengo ya ibada, kwenye misikiti. Watu wamekuwa na wivu usiokuwa wa kawaida juu ya maisha ya wengine. Mwenye wivu kamwe huwa afanikiwi. Mwambie mwenzako, mwenye wivu kamwe huwa afanikiwi. Mwambie tena. Mwambie tena kwa sauti.